Aibu tutaweka wapya ya muhusu akuchanga na alitaka sherehe yake inoge. Sahau kuhusu matokeo, maana hayana cha kufanya juu ya furaha yenu. Lengo lilikuwa ni kupata kipimo sahihi. Mama mkwe, punguza mdomo, ndoa bado ni mbichi. Presi zipungue, klipu zikatike, maneno yaondoke, sio kusifia wala kutangaza. Eleweni bado matobo yanaonekana ya Rabbi nafsi, mwakani tena ina mawili. Furaha yenye presha ama wasiwasi wa kupoteza yote yanawezekana. Katika ujenzi mpya bilioni 14 zimesimama, ila wapigaji wamo Kante ametembea, na ndio vyema. Wata player kwenye picha uwanjani wanatafutana, ama mmepakiwa Bukavu. Lengo langu si matokeo wala usikasirike, ila ni kushuhudia nyakati mpya za matamasha. Sio wale wenye trending za mziki, bali ni wale wenye mziki mzuri. Wanaweza kusimamisha mioyo yetu kisha tukasimama kwenye mlango mmoja. Yanga mlitaka kumaanisha mnaweza kuchukua cha zamani kikaja sasa, kisha furaha ikawepo. Sio juu ya kujulikana, ni juu ya kujua nini cha kufanya. Mmethibitisha kuwa nyakati mpya hazihitaji ma MC wengi kwenye kapo moja, bali ni talanta moja kwenye eneo moja sahihi, na hii ilikuwa ni ya muhimu sana. Sio kwa ubaya, ila baadhi ya maneno yapumzishwe. Sote tunajua sisi ni Yanga, ila imetajwa mara nyingi. Mwananchi nataka kusikia mabingwa, imekuwa kaukani kuvae. Hatukatai mwakani tena ni yetu sote, lakini sio wimbo. Yanga bingwa ni kauli pendwa, ila imaanishi ni salamu yetu. Sijasikia kelele inasikika vizuri ukisema, inaonekana kama kuishia ubunifu kama ikuhusu. Labda si kosa lenu, wanaopewa kazi wanakosa fikra. Chaguo lenu ni kuendelea kuamini ama kujaribu bila kuanza. Tutakosea vipi? Twende hivi, twende vile, zikiwa nyingi tutalewa huku tumeshika GSM Water, kitu ambacho hata ninyi hamtapenda kwa kweli. Utani upo, ila kuwapa promo watani wetu ni kwa ruhusu waje kunya nyumbani kwetu. Mawili, wanapadharau ama wanatuweza. Hakukuwa na sababu ya kuona bao kwenye shughuli yetu. Mwisho wa swali linabaki kiko wapi? Umetukana mkunga na hujavuka mto, umepata mimba na mamba yuko mbele yako, angali alitukanwa atakuacha. Kama tutachagua kukosoa bila kuangalia ubora, tutasema lilikuwa ni tamasha la kawaida, ila kama tutapima ni kwa kiasi gani imekuwa bora, tutamaanisha ili ndilo tamasha bora Yanga kuwahi kufanya. Ukibisha namwambia Dudubaya kupige miti. Mimi ni Almachius Kanyasi.